Wa mtu yote yalikwisha. Hiyo ndio maana ya kariba, hiyo ndio maana ya damu ya Yesu kumwagika. Ukishamkubali kama mwokozi wako, ni kumaanisha dhambi umesamehewa. Sema umesamehewa. Haleluya! Unakuwa hata kama ulifanya mara yote, ukiokoka unakuwa virgin upande wa Yesu. Salimia mtu mwambie virginity ya wokovu. Sema amen. Unasikia? Sije ukakaa unasema sasa unataka kuolewa. Sasa ile ni nzuri. Ile siku uliokoka hiyo yote kwisha, na Yesu anakurejeshea kila kitu. Sema amen. Hata kama ile ya vitabu haitakuwa hivyo, lakini kwa Yesu imekuwa hivyo. Mtu aseme amen. Na ndio unasikia tukiondoka huko tusiendelee kutenda dhambi tena. Twende, ni mtu anisomee.
Yakobo 1:3.
Aha.
Mkifahamu ya kuwa
Mkifahamu ya kuwa
kujaribiwa kwa imani yenu.
kujaribu, hebu anzia verse 2.
Verse 2.
Aha.
Ndugu zangu,
Ndugu zangu, na unaweza ukakuja hapa mbele. Ndugu zangu pale, sikiza vizuri maandiko, maana lazima tujue jinsi ya kushinda majaribu, maana shetani anatuchezea si kwa sababu ya kitu kingine. Hatuna habari ya majaribu hapa. Kuja hapa, kaa hapa.
Nasema Yakobo 1:2.
Aha. Aha.
Ndugu zangu, hesabuni ya kuwa
Ndugu zangu, hesabuni ya kuwa ni furaha tupu
ni furaha tupu mkianguka katika majaribu mbalimbali,
mkianguka katika majaribu mbalimbali.
mkifahamu ya kuwa
Ati ni furaha tupu. Nikilala njaa, biashara ikienda chini ni furaha tupu, nikifutwa kazi ni furaha tupu. Unafanya hivi. Haya, soma yako.
It's all joy.
It's all joy.
Joy.
Joy ni nini?
When you fall into various trials.
When you fall into various trials.
Trials.
Trials ni nini? Hata ukiingia kwa mtihani zinaona ile karatasi inaitwa trials, ndio. Sasa kwani hiyo trial na ile ya karatasi ile unafanya shule, kwani tofauti ni gani? Moja ni vile ile unafanya. Sasa nilisikia kuna wanafunzi mtihani ikianza wanachoma shule. Kwa nini? Mtihani wameona ni mgumu. Na hata nyinyi kuna wengine mnachoma shule. Shule ya kiroho. Shule ya kiroho kuja hapa. Joy. Imagine. Wangapi kuanzia leo wataanza kufurahia? Kilala njaa. Hebu cheka.